Tarehe hii ambayo sosi yake ni michezo. Michezo ni sehemu moja ya kuwaunganisha watu. Leo watu wa Kikungwi wamediriki kufanya iftari hii. Alhamdulillah, tunashukuru, tumefurahi, wametualika hapa. Mungu awalipe kheri, na wengine tunaomba washindane katika mambo haya ya kheri. Na jambo alilofanya ni kubwa, limeanza na michezo, lakini limekuja katika msingi huu wa kidini. Mwenye kumfutarisha mtu basi anapata thawabu sawa na yule ambaye aliyefunga. Kwa kweli ni jambo kubwa na limekutanisha watu wengi hawa. Kwa kweli tunatakiwa kushindana katika mambo haya ya khairat, na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani basi tufanye yale mambo ambayo yenye kheri, ikiwemo yeye kufutarishana na mambo mengine. Na kwa ujumla wake, unapofanya jambo moja jema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, thawabu zake ni nyingi zaidi kuliko katika miezi mingine ya kawaida. Mwezi huu wa Ramadhani, kila jambo unalofanya la kheri, basi maradufu malipo yake kuliko katika miezi mingine. Na leo hii tumshukuru Mwenyezi Mungu atukutanisha hapa, na inshallah tukutane katika Ramadhani nyingine, na tunaomba dua inshallah kwamba tukutane kwa wingi zaidi, na Mungu atupe afya njema tuweze kuzifunga Ramadhani nyingine zijazo. Na pia tunaomba dua kwamba tunamaliza Ramadhani na tusherekee sikukuu inshallah kwa katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu ameikubali, amani, utulivu, na tuendelee kuiombea nchi yetu amani kama vile viongozi wetu wanavyohubiri amani na umoja kila siku. Basi mikusanyiko hii pia inaashiria ile amani na umoja. Bila ya amani hapa tusinge kuwepo. Inaashiria kwamba tuna amani ndani ya nchi yetu, basi na umoja wetu huu uendelee inshallah, tuweze kualikana zaidi na zaidi, na tuweze kufanya mambo ya kheri zaidi na zaidi, na Mungu atulindie amani yetu, awalinde viongozi wetu, awatuongoze katika misingi ya utawala bora na kuaminiana. Katika hilo basi tutaweza kufanya mengi ya maendeleo kama ambavyo tunaona sasa hivi nchi yetu mambo mengi ya maendeleo yanafanyika, na haya yanatokana na umoja wetu na utulivu uliopo.
Tukio lilotokezea leo huku Kikungwi kwa timu hii ya huku Kikungwi ya mpira wa miguu ni jambo jema, kwa sababu tumekuja watu wengi kufutari hapa na uongozi wa timu hii ya Kikungwi kikweli wamefanya jambo la maana sana, kwa sababu wanatuenzi sisi viongozi wao na wametuonyesha kwa maana kwamba michezo ni sehemu ya furaha. Kila klabu yenye uwezo kufanya jambo kama hili ni jambo jema sana, kwa sababu unapokuwa unakutanisha watu kwa pamoja unajenga umoja na upendo, na sisi tunaambiwa kwa maana kwamba Muislamu rafiki yake au ndugu yake ni Muislamu mwenzie, lakini pia na wale watu ambao walituzunguka hata kama sio Waislamu, tulikuwa tunafanya mambo mema, basi na wao watakuwa ni wigo na kutufuata kule tuliko sisi. Mimi nasema tu timu ambazo zilikuwa zina uwezo zinaweza kufanya jambo kama hili, japokuwa tusiitwe sisi, lakini pia kaitwa wale watu walikuwa na maisha magumu na kuona kwa maana kwamba na wao hiyo sehemu ya kuwafariji. Mimi niwashukuru kwa maana kwamba hili jambo ni kubwa sana walilifanya hapa, lakini wasisite kufanya jambo jingine zaidi, kwa sababu unajua kile kufanya jambo kama hili ndio unajengea ule kujulikana zaidi. Na niseme tu kwa sababu mpira au michezo ni sehemu ya furaha, basi mimi niseme wazi tu napongeza na waendelee kufanya jambo kama hili.
Kikao chetu tuliweka cha mwisho, tukasema mwezi wa Ramadhani huu ukipofika tuweke futurisho katika kiwanja chetu cha Kaiser ili tutambulikane zaidi. Tunatambulikana lakini tutambulikane zaidi ili na wenzetu tutoe kama ni mfano, linapofika jambo hili tunastahili kulifanyia kazi kwa sababu huu ni mwezi wa mapato. Kwa hivyo na sisi tumekaa kama timu, tukakaa na bosi wetu Raja, tukamweleza hichi kitendo, bwana tufanye kitu fulani, lakini moja kwa moja akatuambia yuko tayari tulifanye, lakini tuwe na mashirikiano ya kufanya. Na kweli tumempa mashirikiano makubwa mpaka hivi tumefikia hii leo, tumehitimisha hii siku. Tunashukuru kwa Mungu kwa tumefanikiwa. Tumefikia 90% kwa kusema ukweli, kwa sababu unajua kwanza sisi tumekuja kama ni kitimu na kitimu tumeleta kwa ndani ya jamii sasa hivi kutuelewa kwa tuna mazumuni gani. Kwanza malengo yetu ni timu, na timu hili la pili kuleta jamii, kwa sababu ilikuwa bado haijatukubali katika mambo yetu tunakwenda kimichezo, lakini sasa hivi naona kwa kitendo hichi tulichokifanya watakuwa wako tayari zaidi kutupa misaada kila aina, kutusaidia kwa sababu tumefanya ni jambo kubwa na la mfano ndani ya kijiji chetu. Tumeona sisi moja kwa moja, ndio hiyo nilokuambia mwanzo, kwa wazee, unajua bila wazee kuisupport timu yao hamwezi kufanikiwa ndani ya jambo lolote. Sasa tumewaleta wazee hawa, naona sasa hivi watatupigia dua na dua zao zitakuwa baraka kubwa ya kutupandisha katika timu yetu katika malengo tuliyokusudia kufika. Naona hayo ni makubwa zaidi kwa sababu wazee sasa washatufahamu nini malengo yetu.
Malengo ni
Malengo yetu sisi kufika kuondoka katika daraja tulokuweko kuingia katika daraja kubwa ili mpaka tufike Amani kama bosi alivyokusudia. Kiwanja cha Amani kimetengezwa wakati mwafaka.
Kwa hivyo na sisi hata kitipo mwakani unofika na sisi japo hatujaingia ndani, lakini hizi nyasi bandia zilizokuweko nje ya uwanja tuwe tayari na sisi tunaanza kuzikanyaga.